Na tunafahamu kwamba Ligi Kuu Tanzania Bara inarejea hii leo, na tunafahamu kwa upande wa klabu ya Yanga wanashuka dimbani kupambana na Kagera Sugar, na kama ambavyo tuliweza kueleza hapo awali kwamba ni mechi za viporo ambazo mpaka ziishe ndipo ambapo rasmi timu nyingine zitaanza kucheza ambazo zimecheza michezo yote. Sasa kuelekea kwenye mchezo huo hapo baadaye, mchezo ambao utachezwa majira ya saa 10 kamili za jioni, tayari kwa upande wa Mwalimu Miguel Gamondi amepanga jeshi lake ambalo anaamini kabisa kwamba litakwenda kumpa alama tatu mbele ya Kagera Sugar. Ni mechi ambayo haitakuwa rahisi, ni mechi ambayo itakuwa na ugumu kulingana na namna ambavyo mambo yalivyo. Kwa hiyo kila mmoja anapanga zaidi kwamba kuona ni namna gani ambavyo anakwenda kupambana kwenye mchezo ambao ni lazima waondoke na alama tatu. Sasa kuelekea kwenye mechi hiyo tayari kikosi ninacho hapa, lakini pia kikubwa ni kukumbushe tu kwamba hii hapa ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito, karibu tuweze kuangazia hapa kikosi cha Yanga dhidi ya Kagera Sugar. Kwa upande wa golikipa ambaye atakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye mchezo wa siku ya hii leo, yupo golikipa Abdul Twalib Mshery. Bwana mdogo Abdul Twalib Mshery tunafahamu pia kulingana na kile ambacho amekuwa anakionyesha ndani ya kikosi cha Yanga pale ambapo anapata nafasi. Hii ni mechi nyingine ambayo kwa upande wa mwalimu anaamini kabisa kwamba kuna kitu hasa ambacho anaweza kukipata kutoka kwa golikipa huyo Abdul Twalib Mshery baada ya kupata nafasi kwenye mchezo uliopita. Huu ni mchezo mwingine ambao ni lazima pia aweze kuonyesha kwamba yeye ni golikipa wa aina gani kulingana na namna ambavyo mambo yalivyo. Hivyo Abdul Twalib Mshery moja kwa moja yupo langoni. Lakini pia nikienda kutazama hapa kwenye eneo la beki ya pembeni kulia yupo Yao Otto Kouassi. Mwa Ivory Coast huyu tunafahamu pia shughuli yake, tunafahamu kazi yake. Yao Otto Kouassi, moja ya beki ambaye amekuwa ni mtulivu kwelikweli kulingana na kile ambacho amekuwa anakionyesha ndani ya timu. Yao Attohoula Kouassi, moja ya beki ambaye kwa upande wa Wanayanga wanasema kwamba walipata mtu kulingana na kile ambacho amekuwa anakionyesha ndani ya kikosi hicho. Lakini pia ukiachana na upande wa Yao Attohoula Kouassi, eneo la kushoto yupo Joshua Malisa Mutambala. Joshua Malisa Mutambala tunafahamu pia kulingana na kile ambacho amekionyesha ndani ya kikosi hicho, kulingana pia na utulivu wake ambao amekuwa anauonyesha mara zote. Joshua Malisa Mutambala tunafahamu ni beki ambaye mara nyingi amekuwa anasifika zaidi na kumwaga maji, hivyo jina la waziri wa maji halikuja hivi hivi. Kwenye eneo la ulinzi kuna mabadiliko kulingana na vile ambavyo waliweza kuanza kwenye mchezo uliopita. Hii leo Gift Freddy kwenye eneo la ulinzi tunafahamu mechi iliyopita aliweza kuanza kama kawaida na aliweza kuonyesha ubora wa hali ya juu, hivyo kulingana na kile ambacho ameendelea kukionyesha, hivyo kwa upande mwalimu anaendelea kumpa nafasi. Hivyo Gift Freddy ataonekana moja kwa moja kwenye kikosi. Wakati huo pia Dickson Job baada ya kukosekana kwenye mchezo uliopita, hatimaye sasa amerejea ndani ya kikosi cha Yanga na hii leo moja kwa moja ataanza kwenye kikosi cha kwanza. Kwa upande Dickson Job tunafahamu ni beki ambaye amekuwa bora mara zote, ni beki ambaye tunasema kwamba wana Yanga wanaendelea kufurahia naye kulingana na kile ambacho amekuwa anakionyesha ndani ya kikosi hicho. Dickson Job ni beki ambaye amekuwa ni mahili kweli kweli, lakini kwenye upande wa AFCON kule hakuweza kupata nafasi yoyote ya kuweza kucheza kwa upande wake. Lakini pia kwenye eneo la kiungo yupo Jonas Gerard Mkude. Jonas Gerard Mkude tunafahamu pia kulingana na kile ambacho amekuwa anakionyesha ndani ya kikosi cha Yanga. Mchezo uliopita tuliweza kuona na score na aliweza kuonyesha ubora wa hali ya juu. Hivyo kulingana na kile ambacho aliweza kukionyesha, hivyo kwa upande huo mwalimu ameona pia ni muda wa kuendelea kumpa nafasi ndani ya kikosi hicho. Hivyo kwa upande wa Jonas Gerard Mkude anapata nafasi tena kulingana na kile ambacho aliweza kukionyesha kwenye mchezo uliopita. Lakini pia kwenye eneo hilo la kiungo hata kwa peke yake atakuwepo pia na Khalid Aucho. Sasa adhabu yake tuseme kwamba imeshamalizika. Hivyo kwa upande wa Khalid Aucho hatimaye amerejea kunako kikosi cha Yanga. Hivyo kwa upande wake ni lazima atakwenda kuonyesha ubora aliokuwa nao ndani ya kikosi hicho na utulivu wake mara zote. Hivyo Khalid Aucho hatimaye amerejea. Wana Yanga wanakwenda kula raha au kuona utamu wa kiungo huyu Khalid Aucho Dokta, kulingana na kile ambacho amekuwa anakionyesha. Lakini pia kwenye eneo la juu, yani kiungo mshambuliaji, yupo Pacome Zouzoua. Pacome Zouzoua tunafahamu tangu mpaka sasa hivi tunafahamu ubora wake na umahiri wake ndani ya kikosi hicho cha Yanga. Utulivu wa hali ya juu, uimara wa hali ya juu, ni kiungo ambaye mara zote amekuwa anaonyesha ubora kulingana na kile ambacho amekuwa akionyesha. Lakini pia ukiachana na Pacome Zouzoua kwenye eneo hilo la kiungo cha juu, yupo Max Nzengeli kwenye eneo la winga ya kulia. Mchezo uliopita tuliweza kuona hakuweza kupata nafasi, hakucheza kabisa kwenye mechi dhidi ya Tembo. Kwenye mechi ni dhidi ya Hausung, ambao kwenye mchezo ule yeye kwa upande wake alikaa tu bench kwa dakika zote 90, hakuweza kupata nafasi. Hivyo mwalimu akawa anamtazamia kuweza kuanza kwenye mchezo wa siku ya hii leo na hatimaye amepata nafasi. Lakini pia Skudu Makudubela atatokea kwenye eneo la kushoto kulingana na aina ya mfumo ambao mwalimu ameweza kuja nao. Hivyo Skudu Makudubela moja kwa moja yupo kwenye eneo la winga ya pembeni kushoto. Wakati huo pia kwenye eneo la ushambuliaji yupo bwana mdogo Clement Mzize, baada ya kuwasha hat-trick mchezo uliopita, hatimaye amerejeshwa tena kwa mara nyingine kuweza kupata nafasi kama kawaida, aendelee kuonyesha ubora wake na umahiri wake. Na hicho ndicho kikosi kwa upande wa klabu ya Yanga dhidi ya Kagera Sugar hapo baadaye.